Soma ile Tanzania Compact katika huu mkutano ulioisha ni kwamba pia wameweka malengo ya kuweka mazingira wezeshi ili hizi teknolojia endelevu ziweze kutumika. Sasa kwenye warsha ile tunaenda kuhamasisha serikali iweze kuweka sera na taratibu ambazo zitafanya yale makubaliano yaliyofikiwa kwenye huu mkutano wa M300 yaweze kutekelezeka hapa Tanzania. Ni lazima sekta binafsi tusukume serikali kuweza kutengeneza mazingira hayo. Huko zamani tulisema kwamba kupika kwa umeme ni gharama, lakini ni nini kilichofanya kupika kwa umeme kuwa ni rahisi? Ni maendeleo ya teknolojia. Teknolojia ya kupika sasa hivi imeendelezwa kwa kiasi kwamba vifaa vya kupikia vimekuwa na matumizi fanisi ya umeme kiasi kwamba kupika sasa hivi imekuwa rahisi.
Tanzania kwa ujumla wetu tutumie fursa hii kushiriki kwenye maonesho haya, kukutana na wafanyabiashara wengine, teknolojia mbalimbali za nishati ambazo zitatuwezesha kuendelea na nchi yetu kujikomboa pia, na pia itakuwa sehemu ya kutunza mazingira, kwa sababu inatabiriwa kuwa matumizi ya nishati yanaweza yakachangia kuharibu miundombinu ambayo inaweza kusaidia kuleta mvua, kitu ambacho kinaweza kuharibu uzalishaji na kilimo. Kwa hivyo nishati ni jambo la muhimu. Sisi tutoe fursa na tupende kutumia nafasi hii kuwakaribisha wafanyabiashara wote kushiriki kwenye maonesho haya.
The theme of the exhibition this year is to capture the untapped potential of the power, elec and related sectors in Tanzania. Along with the exhibition, we also have other activities scheduled like the Renewable Energy Workshop program organized by TAREA, which will be held on 5th February 2025 at the same venue, Diamond Jubilee Hall, from 2 p.m. till 4 p.m. And the Renewable Energy Stakeholders Meeting organized by TAREA, which will be held on 6th February 2025 at the same venue from 10 a.m. to